Mimi Salifu Venus, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbarali, kulingana na ratiba ya tume, zoezi la uchukuaji fomu ilianza tarehe 14 mwezi wa 8 na linahitimishwa leo tarehe 27 mwezi wa 8 2025. Na siku ya leo ni siku ya uteuzi wa wagombea ambapo wagombea wote waliowasilishwa fomu tutazipitia zikiwa zimekidhi vigezo, tutafanya uteuzi muda wa saa 10 alasiri. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kufika kuona waheshimiwa wote walioteuliwa, na kesho itakuwa ni siku ya kampeni, na siku hiyo hiyo ya baada ya kukamilisha uteuzi tutaruhusu wale wenye mapingamizi kama yapo, tutayapokea kwa muda wa masaa 24 na kesho tutakuwa tunayashughulikia. Na baada hapo ni shughuli za kampeni ambazo zinaanza tarehe 28 mwezi wa 8 2025 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 2025. Kea fomu ya uteuzi ya mgombea ubunge upande wa Chama cha Mapinduzi Bahati Ndingo. Kwa tunaendelea na taratibu za kujaza fomu, na saa 10 tutafanya uteuzi rasmi, tutabandika kwenye mbao za matangazo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waweze kufika kuona mbao za matangazo, waone waheshimiwa wote walioteuliwa kwa ajili ya zoezi zima la kuanza shughuli za uchaguzi. Na kesho itakuwa ni siku ya kuanza kampeni rasmi.
Kwanza tunamshukuru Mungu, hatua zote tumefuata, tumefanya. Sasa tunasubiri tume kufikia saa 10 tuone kama na sisi ni miongoni mwa walioteuliwa kuanza kupeperusha bendera yetu ili kwenda kuomba sasa ridhaa kwa wananchi wa Mbarali. Kikubwa na washukuru wananchi wa Mbarali, wanafahamu yako mengi ambayo tutazungumza huko tukiwa tuna nadi sera zetu. Kwa nini waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, na wanafahamu kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza sina shaka na wanambarali, kwa muda huu mfupi tumeona kazi kubwa ambayo imefanyika. Ninatambua jimbo letu bado lina changamoto nyingi, lakini tumeona jitihada za serikali zikiendelea kuhakikisha changamoto hizi zinapata ufumbuzi. Tuna changamoto kubwa ya barabara zetu za mitaa, lakini tunaona namna serikali ambavyo inaendelea kupanga budget, lakini tumeona pia kwenye ilani ya uchaguzi vipaumbele vya serikali kuhusiana na budget na ilani ile ya kila mkoa, tumeona jinsi walivyotupa kipaumbele kwenye barabara zetu. Kwa hiyo na hicho ndio kilio kikubwa. Tulikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini tumeona jitihada kubwa za serikali na mipango ambayo ipo ya kuhakikisha maeneo yote yanapata maji. Kwa hiyo zile huduma, kupata vituo vya afya, kata zetu ni kubwa na ziko mbali mbali. Tunaamini serikali bado tunaendelea kuiomba kuhakikisha wanaweka vipaumbele ya kupata vituo vya afya vingi kwenye maeneo ya kata zetu. Tumepiga hatua kata zaidi ya 12 sasa tuna vituo vya afya, bado tuna kata 8 ambazo hazina vituo vya afya. Na yenyewe tunatarajia, na kwenye ilani yetu pia imezungumzwa namna ya kuendeleza kupata vituo vya afya. Kwenye swala la maji, mikakati ipo ambayo imeelezwa na miradi mingi inaendelea. Barabara tumeendelea kupandisha bajeti na mipango kwenye ilani yetu ipo, lakini vile vile huduma za kukarabati shule kongwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninaamini kwenye kilimo tunaona mapinduzi makubwa Mheshimiwa Rais amefanya, kuweka miradi mikubwa ya umwagiliaji Mbarali, tuna miradi mikubwa sana, uchimbaji wa mabwawa. Hii yote ni kuweka Mbarali kuwa imara zaidi kwa kuwa ni wakulima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa mipango ambayo imewekwa kwenye ilani yetu, sina shaka na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani na tumeiona kwa vitendo. Tutawaeleza wananchi na wananchi wanafahamu kazi iliyofanyika na wanafahamu mipango ya serikali iliyopo. Kwa hiyo sina shaka na wanambarali kwamba watakwenda kumpa kura nyingi sana Dr. Samia Suluhu Hassan, watakwenda kutoa kura nyingi sana kwa mbunge wao na watatoa kura nyingi sana kwa waheshimiwa madiwani wote. Sina shaka kabisa, kazi inaendelea, kazi na utu, tunasonga mbele.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, ametujalia uzima na afya njema. Hatimaye leo tarehe 27 kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ratiba inaonyesha ni siku ya kurejesha fomu. Na sisi katika wilaya yetu ya Mbarali, mgombea aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi ndugu Bahati Kenneth Ndingo amerejesha fomu kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbarali. Na kama ambavyo mnaona, tumezingatia maelekezo ya tume kwamba tunaporejesha fomu basi kusiwe na maandamano, kusiwe na shamla shamla wala mbwembwe, na si kama Chama cha Mapinduzi mdau wa uchaguzi huu tumezingatia. Kiu na mafanikio na Mbarali kuona tena Chama cha Mapinduzi kinaenda kuchaguliwa, na tunaenda kuchaguliwa kwa sababu tunaye mgombea ambaye ameteuliwa Na anayeuzika kwa wananchi, kwa sababu kura za maoni zilionyesha kwamba wanamhitaji arejee tena. Yako mambo ya msingi ambayo yamefanyika katika wilaya yetu ya Mbarali na jimbo la uchaguzi la Mbarali chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Serikali yake awamu ya sita, ziko fedha nyingi zimekuja za miradi ambayo mheshimiwa mbunge aliyekuwa amemaliza muda wake na tunategemea tena atachaguliwa, ndugu Bahati Kenneth Ndingo, alishirikiana pamoja na baraza la madiwani. Kwa hiyo sisi tunawaahidi Watanzania, wananchi wa Mbarali, kwanza Chama cha Mapinduzi kitaendesha kampeni za kistaarabu. Tutanadi sera zetu, tutamnadi mgombea wetu na wagombea wengine wote, lakini kikubwa ilani ya uchaguzi, kwa sababu ilani ya uchaguzi ndio imetafsiri na kueleza mambo ya msingi ambao na sisi kupitia wagombea wetu watakaoteuliwa leo, mgombea wa nafasi ya ubunge na madiwani, tutawakabidhi ilani ili iweze kufanya kazi sawa sawa.